Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni vitu vya kushangaza kwelikweli. Kwanza nianze kwa kutoa pongezi kwake Diamond Platnumz, video yake ya WONDER imefanya vizuri sana, na sasa hivi tunavyozungumza wimbo uko na one day na views 1 million. One day na views 1 million. Ngoma kali, chupa imesimama, video fulani amazing kweli kweli, unaona. Sasa watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye hanunui views. Ni tofauti na Harmonize ambapo watu wanasema kwamba yeye ana roboti wa kununua views, lakini Diamond Platnumz yeye yuko shwari, ndio maana ngoma yake ya WONDER imeweza kugonga 1 milioni ndani ya one day. Ni tofauti na Harmonize ambayo iligonga 1.3 milioni ndani ya sekunde 24. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi Diamond Platnumz bwana ananifurahisha sana, maana mambo ya kununua views ndo basi tena. Kwa sababu kwamba hivi ndo vitu vya ukweli tena bila hata promo ya nguvu. Yeye yuko busy ana post show yake ya listening party ya 4. Sasa kwamba mashabiki wake ndo tuna nguvu kubwa. Kwa sababu kwamba no fake data. Kwa sababu kwamba we si ndo unasemaga haiwezekani likes zikawa chache alafu views ni nyingi. Mbona hapa unajifanya kipofu? Kwa sababu hii ngoma bwana ina likes 58 na views 1 million. So hapa mwingine akaja akasema kwamba hii tabia kununua views sijui itaisha lini. Kwa sababu kwamba do really views, kwa sababu kwamba really views sio za mchongo. Kwa sababu kwamba wamesahau neno really views. Kwa sababu kwamba kweli kawaida sana hiyo. Kwa sababu kwamba waite wale wavuta bangi wa kupata milioni 1 kwa sekunde. So baada ya kuna hivyo, lakini vile vile nikaingia kwenye account ya Instagram ya Diamond Platnumz, nikakuta ni kwamba hii ngoma ameposti mara moja tu. Yaani ni kwamba alikuwa anatoa taarifa kwamba bwana video ya WONDER imetoka basi. Labda na siku ile aliposema kwamba kesho nitaenda kuachia video mpya, na hiyo aliposti kwenye akaunti yake ya Twitter. Unaona, lakini kwenye Instagram yake ameposti mara moja tu basi, na jamaa yuko busy kweli kweli na listening party ya 4, unaona, ambayo itafanyika huko UK, Uingereza huko. Sasa baada ya Diamond bwana kuwa amefanya hivyo, huyu akaja akasema sasa hii ndio maana halisi ya neno msanii mkubwa. Diamond Platnumz kaiposti video ya WONDER mara moja tu, yani kama kina Wizkid vile, na video imegonga 1 million within a day. Juma LOKOLE akaja akasema watajua hawajui. Mwingine sasa kwamba kwani nyie mpaka leo hii hamuamini kuwa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa? Jamani, hebu acheni kumshusha basi. Sasa kwamba leo hii yamekuwa hayo tena. Mwingine sasa kwamba kwenye Insta story yake jamani anaposti sana kule. Yeah, lakini watu wanachoongelea ni kuposti pale kwenye page yake kabisa, achana na kwenye Insta story. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jeshi 254 tunakukubali sana Tembo. Kwa sababu kwamba sio mjomba kapiga views feki, anajistukia hadi katafuta clips za Mondi ajitetee nazo, lakini wapi, Watanzania hawajamwamini kabisa. Mwingine sasa kwamba mtachonga sana ila Sadara hana kasi tena. Kwa sababu kwamba lia kabisa mtajua mjui hao na fake views wenu. Kwa sababu kwamba Chumali alipiga views milioni 1.3 within 36 seconds. Mwingine anasema kwamba anayeposti mara 88 ni nani? Kwa sababu kwamba cha ajabu sasa ataipita views ile nyimbo iliyopata views milioni 1.3 kwa sekunde 30. Kwamba cha ajabu ni kwamba video hiyo ya WONDER ambayo imepiga views milioni 1 ndani ya Siku moja itaipita views video ambayo ilipata milioni 1.3 ndani ya sekunde 8. Mwingine akaja akasema kwamba amesahau Alikiba sio, kwa sababu kwamba akili unapunguza mahaba, kwa sababu kwamba yani hata asingeposti machawa wake ndo kazi yao hiyo. Kwa sababu kwamba unasikiaga Harmonize kila mara na migazeti. Ibra mdogo wangu nikwambie, nilikwambia tutavunja rekodi ya dunia ukabisha kwamba Harmonize na yale magazeti yake ya kwamba eti Ibra mdogo wangu ni kwa sababu kwamba sasa hawa wasanii wake wengine yes nao wanaposti jamani, kwa sababu kwamba wasanii wake wote mashabiki zao ni sisi mashabiki wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba brother kaposti mara moja tu, ila tayari kasema video yake anaweza chezesha nyimbo zake muda wowote. Anasema kwamba haya media tour inaleta attention pia katumia nguvu kubwa tu. Kwamba brother kaposti mara moja ila tayari kasema video yake anaweza chezesha nyimbo zake muda wote. Anasema kwamba haya media tour pia inaleta attention pia anatumia nguvu kubwa tu. Mngesema kwamba alafu nashangaa sana kila ndege unakuta kashirikisha, lakini anaposti ngoma kama ni yake. Kila ndege, labda alikuwa anamaanisha kila ndage, kwamba namshangaa sana kila ndage unakuta kashirikishwa, asia anasema kashirikisha, lakini anapoposti ngoma kama ni yake, mara sijui hiki mara sijui kile. Kwanza kwa siku anaposti vitu kama 100. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba yani hadi tumeshazoea sisi WCB jambo letu waga ni simple tu. Anaposti kitu kinatembea. Kwa sababu kwamba promos wanatoa wengine na anajua akiposti na yeye kwa mfujo ndio basi. Ndio maana akaacha timu yake na machawa watamaliza kazi. Huyu mwingine anasema kwamba sasa kwenye Insta story alikuwa anafanya nini? Kwamba hakuna watu wanaoangalia kwenye Insta story yake. Yaani mzee lazima apushi huko, maana Insta story hiyo kwamba maana kwenye Insta story pia hiyo ni page yake, ni kama tu kaposti kawaida. Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.